Hebu leo tuangalie vitu ambavyo vinasababisha wanawake kupata maambukizi ya mara kwa mara. Katika vitu ambavyo vinasababisha na mmekuwa mna mazoea navyo kuvitumia. Kwa mfano, tunasema uke hausafishwi kwa kidole. Tuchukulie mfano mdogo tu. Katika mwili wako huo huo unapochoma sindano ni lazima uwekewe dawa kwa ajili ya kusafisha wale bakteria, ndipo choma sindano. Lakini je, jichukulie tu kidole chako hicho hicho ambacho unakiingiza sehemu za siri, unahisi kina usalama? Maanake hapana. Kama hakina usalama, maanake kwenye kidole pana bakteria wabaya ambao sio ruhusa au sio vizuri kupeleka sehemu ambako kuna bakteria ambao hawaingiliani kimfumo, maanake ni rahisi kupata hayo maambukizi. Lakini jambo jingine tuangalie kwenye mavazi. Kikawaida uke ni asidi au tindikali kwa asili. Kitu chochote kinachozidi au kupungua kwa asidi, maana yake kinaweza kupata madhara. Sasa tuangalie hapo, unapokuwa unavaa nguo ambazo za